Iran imeanza siku 5 za maombolezi leo Jumanne, Mei tarehe 21 kwa msururu wa sherehe katika miji tofauti kote nchini. Siku ya Jumanne mjini Teheran, waumini wameandamana na mwili wa Rais Ebrahim Raïssi na waziri wake wa mambo ya nje na watu wengine waliokuwemo kwenye helikopta iliyopata ajali siku ya Jumapili.
شهدای عزیز خدمت.
Kumekuwa na sherehe leo Jumanne huko Tabriz, mji ambao hauko mbali na eneo la ajali na ambapo miili ilipelekwa. Televisheni ya taifa ilionyesha maelfu ya watu wakiwa wamekusanyika katikati mwa mji mkuu wa jimbo la Azerbaijan Mashariki, wakiwa wamebeba picha za rais aliyefariki akiwa na umri wa miaka 63 na wahanga wengine 7 waliofariki katika ajali hiyo. Kisha siku ya Jumatano itakuwa siku muhimu kwa sherehe hizo, ambapo mwili wa Rais Raïssi, waziri wake wa mambo ya nje na watu wengine waliokuwemo kwenye helikopta hiyo watapelekwa Qom kisha Teheran. Kiongozi mkuu atatangaza sala ya mazishi. Kutakuwa na uhamasishaji muhimu wa waumini siku hiyo huko Teheran, pamoja na uwepo wa viongozi wa kigeni wakati wa mazishi, ambapo watasafiri kilomita kadhaa. Mwili wa Ebrahim Raïssi kisha utapelekwa kaskazini mashariki mwa nchi. Atazikwa Mashhad kwenye kaburi la Imam Reza, mrithi wa 8 wa Mtume Muhammad, kwa mujibu wa Waislamu wengi wa Kisha nchini Iran. Mchakato wa uchaguzi wa mrithi wa Ebrahim Raïssi tayari umeanza na uchaguzi utafanyika Juni tarehe 28 mwaka huu. Kevin Sewe, Mwanzo TV.
ابوالقاسمی جلسه می‌کنم به احترام سرود.